Alikuwa mnyenyekevu na mipango ya Mungu ndivyo ilivyopangwa. Sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Lakini kikubwa, Mungu ameamua kumchukua wakati akitoka kanisani. Tuendelee kumwombea na sisi tukijiombea, kwa sababu hatujui saa wala wakati. Lakini nawapa pole sana ndugu zangu, nawapa pole, nawapa pole sana watoto, Wilma wangu, wanaye. Kikubwa tukaendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Familia hii tuendelee kuiweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu ili akadumishe umoja na upendo wa Kristo miongoni mwetu. Na uhakika katika hilo tutakuwa tumemheshimu vizuri marehemu alipotangulia, na tumetanguliza maombezi wetu sisi ambao tumebaki duniani. Tunaomba roho ya marehemu ikapumzike kwa amani na jina la Bwana wetu Yesu Kristo likaendelee kutukuzwa na kuhimidiwa, na kifo hiki kitufundishe sisi tuliobaki kwamba maisha yetu ni ya temporary hapa duniani. Kwa familia mliobaki, watoto, mkaendelee kushikamana, mkadumishe upendo uliowekwa na mama yenu na wazazi wenu wengine waliotangulia, mkaendelee kuwaheshimu baba zenu waliopo na ndugu zenu wengine, mkaujenge umoja wa kweli. Siku zote mkaendelee kumtanguliza Kristo katika maisha yenu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Pole sana.